Kina process, yani vitunguu nini kiive. Sasa vitu kama vile tuliwaambia ndugu zetu msifanye vitu kama hivyo. Angalieni Simba walikuwa wanabeza kwamba Simba wako nafasi ya sita, lenki haichezi, lakini hiyo lenki kila siku wao wanaililia. Na juzi kati walisema kwamba yani Simba wako kwenye kichaka. Yani wewe ushaona kuna mnyama ambaye anaweza kumtoa Simba kwenye kichaka? Kwa hiyo inapangwa makundi, ile cha kwanza walikuwa washafungwa. Yani inapangwa draw ya makundi, timu ndogo kama Dar es Salaam Young Africans wanapiga makofi. Ile kwanza itakuwa mhukumu nani wa msemaji wao Ally Kamwe. Tayari alishawavimbisha kichwa ambacho kitu bado hawajafikia. Matokeo yake tumeona kwenye makundi mpaka raundi ya tatu wana pointi 1. Yaani wamerudia kule kule ambako walikotoka. Tena kundi lile pale, lile kundi mimi nakwambia kwa mfano kuna ni kundi yani kwa Yanga ilipo, yani ilivyokuwa Yanga. Lile kundi ni uzembe wao. Yani ni uzembe kwa sababu hawana element za mechi za kimataifa. Wangekuwa na element za mechi za kimataifa wamezoea lile kundi jepesi, lakini wanajipa hope yani kutoka hata mashabiki wa Yanga, unaona hata mashabiki wao. Kwa hiyo mimi yani narudia kusema kwamba kuna vitu sisi yani kuna vitu vya football. Kuna vitu vya football. Simba inafuata vitu vya football. Unaona hata mechi za Simba ni tough. Mechi za Simba nyingi wanaidiwa, wakuu wa mikoa nani, mkoa mzima watu wanashikamana. Ile tough tunaopewa si tough game ile ndio inafanya Simba inazoea ile hali. Leo ikienda huko kwenye mataifa ya watu unaona sababu vitu vile imeshazoea. Hii timu ambayo timu ya hapa. Si unaona eh? Timu yetu wapinzani wetu ya mkononi. Kwa mfano kwa bahati mbaya ni Dar es Salaam Young Africans. Nyinyi waandishi wa habari sasa hivi Yanga ikifanya tone zuri, nyinyi mtaliandika kwa herufi kubwa. Yaani waandishi wa habari ndio ambao Mnaiharibu kabisa Dar es Salaam Young Africans kwa sababu kuna vitu ambavyo hawajafikia, lakini nyinyi mnawaandika kwa mapana sana.
Tugeukia sisi.
Unaona kwa nini wanakimbia hapa? Kuna vitu vingi sana hapa walisha. Kuna vitu vingi sana hapa. Wakati Simba wanafanya usajili walidiriki kusema Simba inasajili watoto wa shule. Umeona eh? Serengeti Boys na maneno mengi sana walishadiriki kusema kwamba wao kwa timu walionao moja kwa moja mpaka fainali, lakini sisi tulikuwa tunawaambia protocol za mpira bado hata makundi nyinyi hamjafika huko kusema fainali, bado hamna usajili huo. Unaweza ukafika fainali ya kombe la klabu bingwa barani Afrika unamchukua nani Prince Mpumelelo Dube. Dube amesema amecheza msimu ngapi hapa Azam nani Football Club? Ameshiriki mara ngapi michezo ya kimataifa? Amesha kuwapeleka makundi ya Azam. Unamchukua Jean Baleke ambaye Baleke yule Simba hapa alikuwa anapigania leo kesho aondoke. Alikuwa ametukosesha vitu kibao. Unakuja unamchukua Chama ambaye Chama sasa hivi ni kama mwanamke umeshakaa naye amezaa watoto 10. Wewe ukichukua labda kwenda kustarehe naye tu, lakini si kwamba utegemea anakupatia. Timu yao Yanga wameiharibu wao wenyewe. Timu ilikuwa nzuri. Ule miemko ya mashabiki kwenda kuchukua wachezaji ambao labda walipitia Simba kuona wanawafurahisha mashabiki wao ndicho kilichofanya waiharibu timu yao. Tulikuwa tunawaambia timu fanyeni usajili wa msingi. Kuna mbadala wa Diarra hakuna, kuna mbadala wa Khalid Aucho hakuna, mbadala wa Baka hakuna. Striker hayupo. Striker yuko pale mtoto mdogo yule Clement Mzize ndio striker bora aliyepo Yanga kwa watu wanaojua mpira.
Ndio maana amegoma kumuuza.
Lakini sasa sawa, lakini sasa umeona anachofanya. Eneo ambalo muhimu anaenda kumchukua Kameni, Abubakar Kameni. Ambalo Diarra amepata pancha umeona. Mechi nyingi za mechi za ligi kuu pamoja na mechi wamekuja wamezidiwa. Kwa sababu nini? Viongozi wa Yanga mtu ukimsifia sana matokeo yake anaharibu. Kwa hiyo engineer akaharibu hajaenda. Tulikuwa tunasikia kuna promise ya Jonathan Sowah na mafuadi mbali mbali wazuri. Lakini matokeo yake imeenda kukamata Mpumelelo Dube. Lakini kwa sababu mashabiki wa Yanga bwana engineer amewaweka hapa kwa yale mazuri machache. Sasa nitone timu sasa hivi nadhani ni miaka 90. Imezaliwa mwaka 35. Juzi nadhani muda si mrefu watasherehekea kutimiza miaka 90. Kwa hiyo ile yani fainali ya shirikisho ikafanya yule bwana ameikamata timu. Yani sasa hivi kila analolisema yeye. Lakini tunasema huu ndo mwanzo wa anguko. Dhamira za bwana engineer zimeshadhihirika. Mechi muhimu ya timu yako ambayo inataka kutengeneza historia miaka karibuni 25. Umecheza robo finali, umekwenda finali ya shirikisho, umewakilisha nchi vizuri. Haya sasa bwana, hakuna mtu anaweza kutumikia mabwana watatu. Si umeona? Inahitajika mechi ya MC Alger ukae na wachezaji, kwa sababu jinsi alivyowatreat wachezaji wa Yanga yeye mwenyewe anajua. Tunamsifu kwa hilo, ni mtu mzuri sana. Lakini mechi na Yanga yeye anashughulika na mikutano ya CCM.
Mechi na Yanga ya muhimu kabisa ambao Yanga wange maintain, wangecheza leo tungeizungumzia Yanga kwenye nafasi ya sita ya saba huko kwenye Afrika. Na wenyewe ndio walikuwa wanazungumza kuna kichaka cha Simba ambacho wamejificha.
Lakini mbona alikuwepo, alikuja?
Alikuwepo, lakini amekuja tu late, muda umekwenda. Wale walioachia wameshindwa kwa sababu Yanga nzima inamilikiwa na mtu huyu Engineer Hersi. Leo hii ndio maana nakwambia kwa sababu ya kutokuwa na watu wenye vision ya mpira ndani ya klabu ya Dar es Salaam Yanga ina watu wengi sana, lakini yule engineer amekuwa ndo kila kitu, ana manage kila kitu. Yani kila kitu yeye pale ndo yani msemaji huyo, yani Ally Kamwe, yani ukiona anaenda kuongea maagizo kutoka kwa engineer. Engineer akisema nataka hili.
Ni kukatishe kidogo, mjadala huo ni mpana na kugusa wadhifa wa mtu direct. Pasina shaka ni kuwakosea hata mashabiki wa Yanga Afrika, kwa sababu kama katiba imemruhusu yeye kuwa pale, acha awepo. Turudi kwenye ajenda ambayo ndio imetuweka hapa sisi, mimi na wewe na watu ambao wanatusikiliza, kwa kulinda heshima ya wale ambao tunawazungumzia.
Sawa.
Kikubwa ni mechi ya kesho, na umezungumza kama unatamani wafungwe. Utanisamehe kwa sababu nimekukatiza ukiwa kwenye tempa ya juu.
Usijali, usijali, usijali.
Unatamani wafungwe, na ikitokea wakishinda utafurahi pia.
Mimi kabla ya mechi ya jana ya ligi, kati ya mimi mechi ya jana ya ligi, mimi mechi kabla ya mechi ya jana ya ligi ambayo mimi natarajia Yanga watashinda. Walikuja waandishi hapa wakatuhoji kuhusu mechi ya Yanga na wale MC Alger. Kwa kweli tulisema kwamba Yanga wameinuka, lakini sisi tunakwenda kwenye maombi Yanga wadondoshe, kwa sababu tunajua kabisa kwenye nchi hii tutapata tabu. Na ni kweli tukafanya maombi, Yanga siku wamecheza wanavyojua wao, wakadraw, wameshindwa kuqualify kwenye robo final. Kwa hiyo mechi ya kesho Tulienda kwenye maombi maalum kwa sababu mji ungeharibika.
Mlichangia wao kupoteza.
Dar es Salaam ingechafuka, mji ungeharibika.
Kwa mlifurahi.
Yani tulifurahi sana. Yani mimi binafsi nilienda kwenye maombi ile bata, nilisema kabisa kuna chombo cha habari nikasema mimi naenda kulalia bata ni soko kanyaga. Na kweli ikatokea. Lakini kwa mechi ya kesho nitashukuru kama Yanga wakifungwa. Yani kwa sababu na aka kamdomo. Kamdomo unajua ndo kanawaponza wenzetu. Wakifungwa nitashukuru, ila kwa yani kija kwenye football kiukweli kabisa, Ken Gold bado hawana uwezo wa kuisimamisha Yanga kwa mechi ya kesho.
Ken Gold?
Labda siku wakicheza na Azam, wakicheza labda na Singida Black Star. Lakini kwa watoto wale, kwa sababu tuliona Yanga mechi ya Yanga na Kagera Sugar. Yanga ilikuwa anapiga goli hata 10. Wale watoto waliamka hata timu ya daraja tatu haichezi vile. Hiyo wanacheza defense game, watu hatuelewi wanacheza kitu gani. Mchezaji yeye na goalkeeper hatuelewi, kwa wao wenyewe Yanga. Wanapata matuta wanakosa. Kwa hiyo mimi mechi ya kesho Yanga nawapa asilimia kubwa kwa heshima ya ukubwa wao na uzoefu wao na figisu zao ndani na nje ya uwanja. Lakini wakifungwa itakuwa furaha kwa mimi mwana Simba, kwa sababu mwaka huu nataka nidhihirishe kwamba mimi napataga ubingwa kwa mbinde, yani kwa jasho. Napataga ubingwa kwa tindo na nyundo, na ndo maana hata safari zangu za kuiwakilisha nchi zinakuwa safari ambazo zinakwenda vizuri, kwa sababu testi ninayoipata kwenye ligi kuu, kwa sababu timu zote zinazocheza na Simba, yani wao angalia mguu ndani, yani mguu wa roho, mguu wa shingo, fika ni kufika, wachezaji wanavuja jasho. Hata goli likifungwa, hilo goli linafungwa kweli, lakini tofauti na wenzetu, kwa sababu kuna chembe chembe kwamba ni timu ya nchi. Inawezekana ni kwa sababu tunaona vitu vinavyo. Unaona leo hali kama Kamwe, hebu angalia mechi ya Tabora. Mechi ya Tabora alikuwa anaomba tupoteze. Goli la Ateba, mtu amepewa shoba, yule mtu ana kilo 95. Imekuja mtu ameiweka hapa, ameshusha. Mtu amekuja amechezea upaja, amepiga kimo. Goli la pili la penalti unaona. Watu walikuwa wamejaa, wao wanacheza. Simba sasa hivi haichezi kwa show game. Inacheza kutafuta matokeo. Yaani tunatafuta matokeo ili tuende tukawakilishe kama tulivyo, tunaenda kuiwakilisha vizuri Tanzania. Na sisi ndio wawakilishi pekee. Na mwandishi utakuja hapa. Tuombe Mungu tukitoboa nusu finali papa ambayo ndo tulikuwa tunaitaka. Miaka yote tulikuwa tunakwama kwenye quarter final, robo final. Lakini tukitoboa nusu finali, Magufuli, Mheshimiwa Magufuli, kama Mungu anaweza akamwamsha, ambaye alisema anahitaji Simba iwe timu ya kwanza kuleta taji la Afrika kutokana na hivyo safa, basi tungeomba Magufuli aje tusherehekee naye. Yaani tukitoboa tu nusu finali. Umemwona mzee Azim Dewji, yule mwanaharakati toka mwaka 93, Simba inaenda finali ikiwa chini yake, amerudi. Umeona yule mzee yule amerudi. Kwa hiyo sisi tunakwambia tuombe Mungu sisi wa Tanzania wote, Simba ikitoboa nusu finali hakuna wa kutuzuia. Sisi tunaleta ndoo ya Afrika hapa.
Bwana amefungua kodi bwana kwamba yeye ni miongoni mwa wale ambao walishiriki Young Africans asiweze kufika kule ambapo walikuwa wanapataka. Nukuu kutoka kwake. Lakini wana Yanga, kazi ni kwenu pia. Kama mtafanya nao wasifike wanapokwenda, lakini kama mtaamua kuwaacha, shauri yenu. Tuko hapa na mzee wangu hapa, ila kodi nimeitoa hapa pembeni, au nimekosea?
Bwana Faza, shikamoo kwanza.
Marhaba kijana wangu. Safi sana.
Ushachangamsha mwili.
Sana sana sana, na tunapiga kahawa yetu kama kawaida katika kijiwe cha Karume Coffee Center. Tunaendelea na story za soka la Tanzania na la kimataifa inapobidi.
Mashallah.
Inapobidi tunatia story za kimataifa, lakini zaidi soka la ndani na in deep Simba na Yanga.
Umeenda kwenye msumari.
Naam.
Bwana, kesho Young Africa anashuka dimbani. Wakati tunaenda kufungua mjadala ulitupa kijembe kwamba wape hawa kwa jina la utani waita utopolo, basi na shaka wewe ni mnyama.
Naam. Mimi ni mnyama na naamini kwamba kesho da Young African anatakiwa akacheze kikubwa. Akicheza kitoto yaliyomkuta na EF yatampata.
Akicheza
kitoto yaliyomkuta na EF misimu miwili mfululizo yatampata. Lakini akicheza kikubwa